Yeremia inasema, enchi enchi, sikia habari za mtu huyu aitwaye Moses. Huyu mtu anakwenda kuwa diwani. Piga vigelegele, piga vigelegele mpaka kule. Yeah, ndugu zangu, mimi nimesema vya kutosha katika viwanja hivi. Nimezungumza na ninyi katika mkutano uliopita mahali hapa, lakini nimezungumza na ninyi nikiwa pale kwa Pateli. Nina hakika mumenisikiliza vizuri, mumeniweka kwenye mizani vizuri, mumeweza kuelewa nani ni nani, nani anaweza kuwa kiongozi wako. Sina mashaka, nazungumza na watu wenye uelewa wa kutosha. Lakini kabla sijasema ya kwangu ya mwisho, niseme kinachonisikitisha. Zamani wanasema kipi kikusikitishacho? Hebu sema hiyo neno. Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Kinachonisikitisha ni hichi. Nisikilize. Mwaka 2012 mzee huyu anaitwa Kinana alikuja wakati ule wakiwa kwenye kutengeneza chama chao na Nape, wakaja kwenye mkutano hapo Mbuga ya Chumvi. Kwa wenye kumbukumbu sahi wanajua, kwenye ule mkutano wakazungumza walichozungumza, lakini wakasema wanatoa mabati. Mwaka 2012 wakasema wanatoa mabati kwa ajili ya eneo la soko 2012. Wakati huo tuko ndani ya hilo chama, hatulihitaji kujua, maana ukitoka kwa shetani usikumbuke nyama za Misri. Walipokuja wakasema 2012 ikaisha, hakuna bati. 2013 hakuna bati. 2014 hakuna bati. 2015 hakuna bati. 2016 hakuna bati. 2017 kwa sababu wanaume wamesimama kwenye majukwaa eti tunakuja na bati. Jamani, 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 Watanzania wenzangu, lazima tufike mahali wanasema politics is a science, kwamba siasa ni sayansi, lakini it's not a rocket science. Sio sayansi ya kurusha ndege, ni sayansi ndogo tu. Kwa nini mnakubali watu watufanyie siasa ya kisayansi ya uongo uongo? Lazima tufanye sayansi ya kweli. Na hiyo sayansi ndio maana wakina mama mnateseka Bombani. Hiyo sayansi ndio maana. Asante kamanda, asante kamanda, asante kamanda. Meneja tafadhali endelea kushikilia hapo. Asante sana kamanda. Ndio maana tunaendelea kuteseka kwenye hili taifa. Asante kamanda, asante kamanda, asante kamanda. Ndio maana mateso ni makubwa, kwa sababu watu tunadanganywa. Wenzetu Paulo mtume, wacha niseme, wanasema kwani lazima tuseme neno la Mungu kwa sababu sisi tunamtegemea nani? Wao wanategemea rais wao, wanategemea mkuu wa mkoa, saa ingine wanategemea nisiowataja, lakini sisi tunamtegemea nani? Mtume Paulo alipoangalia watu wenye sura kama za CCM akawauliza hivi, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Sababu kweli lazima tukae tu chini tuangalie. Mimi leo nakuja hapa nazungumza ABCD, ninaondoka naenda nakaa nisikojulikana, naenda kurudi 2020. Lazima kabla sijaanza kusema naomba nafasi niseme nimefanya nini. Ndugu zangu wananchi, naomba mnisikilize kwa makini. Diwani wako anaongea, mtetezi wa wanyonge. Na ninaomba ndugu zangu wananchi, msidanganywe na mtu yoyote. Asante sana kamanda, asante kamanda. Msidanganywe na mtu yoyote. Mimi diwani wenu Moses, katika watu ambao kweli naweza kuinua mkono mbele za Mwenyezi Mungu, sijawahi kuwa mbinafsi wala sijawahi kuwa na ukabila, kama nisiyemtaja alivyo, na ninyi ni mashahidi jinsi alivyo. Sijawahi kuwa mtu wa jinsi hiyo. Asante mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mimi sijawahi kuwa na Loye Olandisi Losisi ni Korianga, wapi na wapi? Wapi na wapi? Kama Korianga, Landisi, Maka, Seuri, kuna haja gani ya kutamka makabila na marika kwenye mambo ya uchaguzi? Nahitaji kuwa diwani wa Nyangusi, nahitaji kuwa diwani wa Seuri, nahitaji kuwa diwani wa Maka, nahitaji kuwa diwani wa Landisi, nahitaji kuwa diwani wa Korianga na Nyangulo na makabila yote, nahitaji kuwa diwani wao. Mimi sio yeye anakuja kuzungumza hapa, anasema kwamba sijui mimi sijui kitu gani. Ndugu zangu wananchi, naomba niwaambie ukweli. Waswahili wanasema penye miti hapana wajenzi, lakini namshukuru Mungu kwamba hapa kuna mti na wajenzi wapo ambao ni Wanamurieti. Ombi langu, ninawaambia ukweli, dini yangu ya Ukristo na muamini Kristo. Sikuja kuwatania ninapoomba nafasi. I am serious and niko more than serious. Nimedhamiria kuwatumikia kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Ninachowaomba baba zangu na mama zangu, kaka zangu na dada zangu wa mitaa yote 13 ya mtaa huu na kata yetu ya Muriet, tarehe 26 Jumapili ya kesho kutwa, na maanisha hapa tunahesabu siku moja na masaa kadhaa tutakuwa tumeingia kwenye uchaguzi. Nenda pokea karatasi ya kupiga kura, angalia ile column ilivyo. Ukiteremka column ya kwanza wako ACT Wazalendo, unakuja column ya pili wako CCM, unakuja column ya tatu, alafu hawajajua namba tatu. Mimi kama Mkristo ni namba ya Utatu Mtakatifu. Hapa mzee, hapa ni Utatu Mtakatifu hapa. Ukifika pale kwenye namba ya Utatu Mtakatifu imewekwa alama mbili, weka vema. Unaweka nini? Unaweka nini? Umemaliza kazi, kunja karatasi yako kwa umakini, alafu unapodumbukiza kwenye boksi mwambie Bwana Yesu, mtangulie diwani wangu, ninakwenda kuwa diwani wenu. Naomba tunyooshe, ngoja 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 ngoja, kwa sababu inawezekana nisirudi tena hapa. Nataka nione mkono wa wananchi wangu ninapowashukuru. Tulia kwanza, tulia kwanza, inua mkono wako juu. Wanangu, inueni mikono juu. Simameni wanangu, simameni wanangu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, nakushukuru sana. Nasema asante kwa ajili ya mkutano huu. Nasema asante kwa ajili ya ushindi huu. Katika jina la Mungu Baba, amen. Mwenyezi Mungu awabariki sana.